Taifa letu la Kenya kuna mila, kuna desturi na kuna utu, lakini kisa hiki kinatuacha na maswali, maswali yanayokera dhamiri. Katika kijiji huko Migori, mashariki mwa Kenya, tuliyashuhudia maziko yasiyo ya kawaida. Hapakuwa na jeneza, hapakuwa na wimbo wa maombolezo na hapakuwa na waombolezaji wengi. Mtu mzima aliyeishi maisha ya kawaida alizikwa akiwa amefunikwa tu blanketi la lazima. Kwa nini mtu azikwe namna hii? Majirani na wanakijiji walidai kuwa marehemu alishindwa kujitokeza kuwasaidia wengine wakati wa msiba wao, na sasa wakati wake wa mwisho ulipowadia, wengi waligeuza mgongo. Katika tamaduni nyingi za Kiafrika, mazishi ni zaidi ya shughuli ya kumzika mtu, ni ibada ya kumwenzi, kumtakia amani na kuaga rasmi. Lakini je, mtu asiyesifiwa kwa kutoshiriki na jamii anastahili kunyimwa heshima ya mwisho? Wengi walihukumu vikali, wengine walitafakari kimya. Hadithi hii imefungua ukurasa mpya wa mjadala wa maadili na utu. Je, jamii imekosa huruma au ni ishara ya mila na desturi zetu? Hili si tukio la mtu mmoja pekee, ni kioo cha jamii nzima inayokumbwa na changamoto za mshikamano. Polisi walifika, uchunguzi ukaanzishwa, jamaa kadhaa wakahojiwa, lakini maswali yamebaki. Je, hatufai kuonyesha utu hata kwa waliokosea? Wapi tunapopaswa kuchora mstari kati ya haki, maadili na msamaha? Leo kaburi hilo limesalia bila msalaba, bila jina na bila alama, lakini ujumbe wake umeandikwa katika dhamira zetu, ujumbe wa kimya unaolia kwa sauti kubwa. Katika kijiji cha Migori hadi kona ya taifa, tujifunze, tusamehe na tuungane. Huu ni ukumbusho kuwa maisha tu si kile tunachochukua, bali kile tunachotoa. Maziko ya kimya. Je, jamii yetu imepoteza moyo wa huruma? Tunaishi kwa upendo au kwa sheria zisizoandikwa? Ni wangapi leo wanajua kwamba kama hawatatoa hawataombolezwa? Ikiwa wewe hautoshiriki leo, je, kesho utakataliwa? Tuko salama kweli mbele ya hukumu ya kijiji? Na hii ilikuwa simulizi ya mtu mmoja, lakini ujumbe wake ni kwa kila mmoja wetu. Kabla ya jeneza, tujifunze kutoka kwa kisa hiki, tusamehe, tushirikiane, tuonyeshe utu hata kwa waliotukosea. Hii ni Maziko ya Kimya. Jina langu ni Kevin Busolo.